Kwenye ataenda Mungu yeye haiko Mungu wa kutia utaratibu na ashindwe kuutekeleza. Tunaishi huku katika nchi za wazungu na hata wenyewe kwa Afrika kuna sheria zenye za nchi, kuna sheria na watu wanazitii mnyako, wanazitii sana, na wenyewe hawazitii wanaenda mjela, wanafungwa. Lakini sasa ukiangalia wafungwa na wenyewe hawafungwe, wenyewe wanafungwa ni wachache sana, walio huru ni wengi kuliko wafungwa. Sababu gani? Wale wenye walio huru wanatii sheria za nchi, wanatii sheria za pale kwenye wapo, na hata kazini wenyewe wanaendelea mkazi ni wengi, wenyewe wanafukuzwa ni wachache. Wale wenyewe hawakushika sheria za kazi wanawatia nje, wale wenyewe walishika wanawakia pale. Lakini kushika maneno ya Mungu inashindikana. Watu wanashika ile ya kimwili, ya kiroho inawashinda. Unaona hata ukitembea, sisi ambao tunakuwa unaingia hata sokoni kwenye shop, wewe mwenyewe ulikuwa nyuma, hauwezi tangulia mwenyewe alikuwa mbele, hata ukuwe nani, unakuwa watu wote wanafuatana, huyu anapita na huyu anapita, huyu anapita, mnafuatana. Ule wa mbele akipenda, akiona uko na kidogo, anakuambia aseme pita pita, wewe anakupatia pasi, lakini hawezi kujipatia. Sasa watu wanashika utaratibu wa dunia, lakini utaratibu wa mbingu hawashiki. Kuna mambo ambao wanaipenda na wanasema ile hawawezi kuiacha. Biblia inasema acha hii, lakini ule mtu anazingatia, anakamata, anasema hawezi kuiacha, lakini iko msafari ya kwenda mbinguni, na Biblia inasema tuchague. Miongoni mwa hizo ni pesa. Pesa zinabomoa nyumba nyingi na zinajenga nyumba nyingi. Unaona kabisa watu wanaweza kuishi pamoja, lakini kwa ng'ambo ya pesa hawako pamoja, wanatengana. Kila mmoja iko na yake konti. Huku Bulaya kwenye tuko, kila mmoja iko na kwenye anawekea na mwingine iko na kwenye anawekea na konti ya huyu, manake weye yani hawezi kuambia hata alama ya kutosha franka mkodi mnani mkonti yake, na muko nyumba moja, muko familia moja, lakini labda uko kaka yake au kwa dada yake, lakini hakuamini, hawezi kupatia kadi yake ase wewe uende kubanki, uende kukamata franka kubanki na kodi njoo hii. Sababu gani? Watu wanapenda pesa sana, wanapenda pesa. Na Mungu asaidie watu waache ile hali, atusaidie kabisa sisi watu tuache hali ya kupenda pesa sana kuliko kupenda ndugu zetu, kuliko kupenda Mungu. Mungu yeye anasema hivi, ama Yesu akasema uende kuuza vyenye uko navyo upatie maskini. Yaani Mungu, Yesu aliona huyu mtu hata kama anataka kunifuata, lakini pesa zake anazipenda sana kuliko Yesu mwenyewe. Ndio Yesu akamfanya vile, akaona namna gani anapenda pesa. Huku kwenye tuko watu wenyewe wanatumika siku ya Mungu ndio bengi, tena mchana haiko usiku. Na labda yeye ndio angehubiri ile siku, yeye ndio angeimba ile siku, yeye ndio angeomba ile siku, lakini kwa sababu siku ya Mungu wanalipa mara mbili, anasema tenda pokea zile za mara mbili. Kazi ya Mungu yenye angefanya anaitia chini, anaiacha. Kazi ya Mungu anaitia chini, anaiacha. Lakini kama tulisikia wimbo yenyewe ulituimbia mwimbaji, kule mbele kuna mtihani ama kuna amri, kuna jijema, kuna jijema kule mbele, na Mungu yeye hatapenguka aseme huyu alikuwa mwimbaji, huyu alikuwa pastor wa miaka mingi, huyu alikuwa mnabii wa miaka mingi, huyu alikuwa mwombaji wa miaka mingi. Hapana, Mungu yeye ataangalia ule mwenye alienda katika kujitakasa. Haangalie miaka, haangalie cheo, haangalie madaraka, haangalie huduma, lakini anaangalia utakatifu. Na ndio maana injili inahubiriwa. Ndio maana injili inahubiriwa ili kila mtu aende anajikosewa, aone hapa kwa kweli siyaenea, hapa kwa kweli siyaenea. Mtakatifu nazidi kujitakasa.
Ukiona ungali unarudia mzambi zenye uliachaka kule mbele, uliachaka kulewa, uliachaka kuiba, uliachaka uzinzi na mambo mengine, ile njo unaendelea amo, ujue kwa kweli mbingu ni vigumu kuingia. Ila hata leo neema ingali, ni lazima mtu uamue tu, unasema naacha hii, na Mungu atakusaidia. Utapata nguvu ya kushinda ile zambi yenye ingali inakukumba. Kisha unaendelea kule mbele, unaingia, unaona ingine yenye nakubana, unaipatia Mungu na Mungu ataitosha, na unaendelea mtakatifu, nazidi kujitakasa. Lakini huyu baba alipoambiwa akaenda, alipiga makoti, alama ya kuonyesha natii, lakini alipojibiwa akaenda. Mkanisa mnaingia watu wengi leo, na kuko sasa hatari kwa siku hizi. Kuna kanisa yenye utaingia, kumbe ile kanisa ni kanisa ya manguko. Kwa makanisa za manguko siku hizi unaona, yani msimamizi wa kanisa ama mhubiri wa kanisa ama nabii wa kanisa, kiongozi wa kanisa akiwa mumanguko, kanisa lote liko mumanguko. Unaona kabisa kwenye mtandao leo tuko tunaona wenye wako wanaombea watu, mtu yuko anakanyaga mwenzake, anamkanyaga kutumbo hivi, asiku anakemea mapepo. Unaona wengine wako wanapigwa mafimbo, asi wako wanakimbiza mapepo, wanapiga mtu fimbo na watu wako wanaingia pale. Wengine manake wenyewe inaonekana na watu.